Kwa majina naitwa Frenki Raiza Elasto, ninapatikana mkoa wa Katavi, kata ya Itenka, wilaya ya Nsimbo. Ni mkulima wa bamia wa muda mrefu takriban miaka 5. Bamia hii mnayoiona inaitwa Nuru. Ni bamia ambayo ni pendwa sokoni, ni bamia ambayo ni pendwa kwa walaji, na ni bamia ambayo ukiipeleka sokoni ushindani wake na mtu mwingine amepeleka bamia ambayo haieleweki, basi utapata tabu, kwa lugha nyingine wanasema. Kwa nini tunasema utapata tabu sana? Faida kubwa kwanza ya Nuru hii mnavyoiona, inapokuwa na watoto wa staili inakuwa na watoto wakubwa ambao hata kwenye ujazo wa ndoo inajaa haraka sana. Ni tofauti na bamia nyingine. Sifa nyingine ya bamia, kwa nini waipenda walaji sana? Haina mgongo. Halafu wanasema kwa ulaji wake ni bamia ambayo ni laini na ina ladha zaidi tofauti na bamia nyingine. Lakini faida yake nyingine, kwa nini tunapendelea sana, tunapendelea Nuru? Unapokuwa unailima ukiangalia machipukizi yake ni makubwa sana. Unaona kuna chipukizi la kwanza, kuna chipukizi la pili, kuna chipukizi la tatu, kuna chipukizi la nne, na kila chipukizi inatoa watoto ambao wamejitosheleza na wamejaa katika kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ukiangalia sisi tumelima kwa muda mrefu, faida zake nini? Tukipeleka sokoni kipato chake ni kikubwa. Kwa mfano takriban sasa hivi tunauza ndoo 25,000. Ila kwa mtu mwingine ambaye lima bamia ambayo haieleweki akienda sokoni hawezi akazidi shilingi 7,000 kwa ndoo kubwa, ila sisi tunauza 25,000. Na ukifika pale nina Nuru, inabidi kwanza wewe ambao una bamia kawaida unipishe kwanza mimi nijimwaemwae nimalize kazi, alafu ndio ubaki unaendelea na tabu zako wakati nimeshaondoka na mkwanja mfukoni. Kwa hiyo kwa nini ndo maana tunasema Nuru tunaipenda. Lakini faida yake nyingine, ukienda ukakutana na mtu ambaye amelima Nuru, inajieleza yenyewe. Jani lake kwanza ukiangalia ni pana. Lakini ukiangalia bamia zingine jani lake halieleweki kabisa, limekunjamana. Kingine ambacho tunaipendelea Nuru, muda wote msimu wote unailima pasipokuwa na changamoto yoyote ya magonjwa. Na uzuri sisi tunafanya kilimo biashara, alafu wote ni wataalamu wa kilimo. Kwa hata ukija kwangu pia ni mtaalamu, nitakuelekeza namna ya kulima kisasa zaidi. Kwa mfano, ninaweza nikatolea mfano, hata ukiangalia hapa chini hapa. Hapa kuna haya maganda ya karanga. Tunayaweka kwa ajili ya kurutubisha ardhi. Ina maana unapopenda mmea, unatoka mmea una afya, hata kwenye issue ya mbolea dukani unaweza usihangaike zaidi. Lakini pia ukiangalia kwa mfano kama hapa, hata hili jani lingine hapa, unaona hii bamia ilivyo kubwa. Kwa hiyo ina maana ukiipeleka sokoni unauza kwa haraka iwezekanavyo pasipokuwa na changamoto ile wala usumbufu wowote. Kwa hiyo sifa ya Nuru ni kwamba haina changamoto katika magonjwa, inastahimili ukame, inastahimili magonjwa, lakini pia ukienda sokoni inatoa matunda ambayo ni makubwa kiasi kwamba ukiingiza kwenye ndoo pale inajaa kwa haraka sana kuliko zao lolote lile ambalo ni bamia la mbegu nyingine. Kwa hiyo tunahamasisha sana na tunawashukuru East West Seed kwa kutuona sisi wakulima ambao tuko vijijini tukainuka kipato zaidi. Kwa hiyo tumeshainuka kipato zaidi kwa sababu kupitia Nuru tumeshafanya mambo mengi sana. Tumefuga ng'ombe wa kisasa, tumefuga kuku wa kisasa. Sasa hivi tunajielekeza kupitia East West Seed. Wametuletea mpaka na miche ya mapapai ya kisasa. Tunataka tuanze kuzalisha matunda kwa ajili ya wakulima sokoni wasipate tabu. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa namna ambavyo wamejitoa na kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano mpaka hapa tulipo. Sisi ni mabilionea wajao kupitia East West Seed. Wanatufanyia mambo makubwa na tunawashukuru kabisa kabisa, na waendelee kutupa mkono, watuunge mkono, waendelee kutupa bidhaa bora, hata kama kesho kesho kutwa zitoka zingine watuletee. Sisi tuko tayari muda wote na saa yote, tutapiga kazi. Sisi tunataka kujikwamua na umaskini, tunataka kuwa mabilionea kupitia kilimo.